Praise Jesus.
Amen.
My names are Evangelist Justus Gospel.
Majina yake ni Evangelist Justus Gospel.
I want to give out a topic
Ninataka nipeane ujumbe
that says
ambayo inasema
death suffering is the greatest measure of salvation.
Ya kwamba mateso ndiyo.
Praise Jesus.
Amen.
Ani kipimo cha kifo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mateso ya kifo ndiyo kipimo kikubwa cha wokovu. Praise Jesus.
Amen.
Mateso ya nini?
Ya kifo
Ndiyo kipimo kikubwa katika wokovu. Praise Jesus.
Amen. Kama umekaa nyuma tafadhali wacha tu occupy hizi.
Now we want to talk about death suffering, the greatest measure of salvation.
Tunataka tuzungumuze kuhusu mateso ya kifo ndio kipimo kikubwa kwenye wokovu.
Kikubwa. Praise Jesus.
Amen.
Many people, they don't want to die.
Watu wengi hawataki kukufa.
Even I myself, I don't want to die.
Hata mimi mwenyewe sitaki nikufe.
Praise Jesus.
Amen.
But I am only ready to die
Lakini niko tu tayari kukufa
only for the gospel.
kwa injili tu.
But if it is not the gospel,
Lakini kama sio injili,
I am not ready for that death.
mimi siko tayari kwa hiyo kifo.
Now in salvation, there are many measures.
Sasa katika wokovu kuna vipimo mingi.
Now, but this one of death,
Lakini sasa hii ya kifo,
it is the greatest one.
hiyo ndiyo kubwa zaidi.
Jesus himself,
Yesu mwenyewe
in time of crucifixion,
wakati wa kusulubiwa, alisema,
he said, if possible,
kama inawezekana,
let this cup be taken away from me.
hacha hiki kikombe kiondolewe kwangu.
The cup of suffering
Kikombe cha mateso Hiyo si miujiza.
is not a joke. So when you see people running away from you
Unapoona watu wanatoroka kwa sababu yako
in time of suffering,
wakati wa mateso, wewe usiwalaumu.
don't blame them. That time is not a joke.
Hiyo wakati sio rahisi.
Jesus gave an example
Yesu alipeana mfano akisema,
by saying, if it is possible,
kama inawezekana,
this cup must be taken away from me.
hiki kikombe kitoke kwangu.
Then he came again to sense,
Kisha akaja na kusema,
saying,
akasema
it is not my will,
ya kwamba sio mapenzi yangu,
but the will of the owner, that is God himself.
lakini mapenzi ya mwenyewe ambaye ni Mungu.
Praise Jesus.
Amen.
That time was speaking like that one.
Hiyo wakati alipokuwa anazungumza,
Petro and other disciples, they were already have hidden themselves.
Petero na wanafunzi wengine walikuwa wamejificha.
The people who had run away from him,
Watu ambao walikuwa wamemtoroka,
they were me and you.
walikuwa ni mimi na wewe.
We is sitting here listening to his gospel.
Sisi ambao tumeketi hapa tukisikiliza injili.
That time of suffering,
Hiyo wakati wa mateso,
Peter looked at Jesus.
Petero alimtazama Yesu.
He said, if this is the cost of salvation,
Akasema, kama hii ndiyo kipimo cha wokovu,
I can even stay behind again.
mimi ninaweza nikarudi nyuma tena.
Everyone here knows Peter.
Kila mtu hapa anamjua Petero.
But that time,
Lakini hiyo wakati,
when people came to him
wakati watu walikuja kwake na wakamwambia Petero,
and they told Peter, you look familiar
unakaa mtu ambaye anajulikana
like those people who walk with Jesus.
kama wale ambao walitembea na Yesu Kristo.
Peter keenly looked at them
Petero akawatazama na akawaambia,
and he told him, the person you are saying Jesus,
yule mtu ambao unasema Yesu, hata mimi simtambui.
I don't know him. Even I've never met The greatest measure of salvation.
Kipimo kikubwa cha wokovu, hiyo ni kifo.
It is death. Even the apostles,
Hata mitume
most of them,
wengi wao
they were not ready for that measure.
hawakuwa tayari kwa hicho kipimo.
Most of people on this world,
Watu wengi duniani
they are ready to risk.
wako tayari hata kuhatarisha,
Hatarisha. But when it comes to the point of death,
lakini inapokuja kwa kifo
they are not ready.
hawako tayari.
Today, in Kenya,
Leo katika nchi ya Kenya
we have the problem with the fuel.
tuko na shida ya mafuta,
The price has gone up.
ya kwamba bei imepanda juu.
Everyone is complaining.
Kila mtu analalamika,
But few people, they are outside risking.
lakini ni watu wachache wako nje wanahatarisha.
But most of us, we are in the house complaining when we are in the house.
Lakini wengi wetu tuko nyumbani tukilalamika tukiwa ndani ya nyumba.
Why are we complaining when we are in the house?
Kwa nini tunalalamika tukiwa nyumbani?
Fear of death.
Kuogopa kukufa.
Praise Jesus.
Amen.
In salvation, if death can be removed,
Katika wokovu, kama kifo inaweza ikatolewa,
many people, they can preach Jesus.
watu wengi wanaweza hubiri Yesu.
If death can be removed,
Kama kifo inaweza ondolewa,
many people can be saved.
watu wengi wanaweza okoka.
The problem we are having in salvation,
Shida ambayo tuko nayo katika wokovu, hiyo ni kifo, hiyo ni ya kuhatarisha.
it is death. It is risking. That's why
Hiyo ndiyo maana
when things become hot,
wakati vitu zinakuwa hatari,
the first person to start running away,
mtu wa kwanza kutoroka ni askofu.
the bishop. You will see Pope running away.
Utaona hata maaskofu wanatoroka,
You will see evangelists and apostles running away.
utaona wainjilisti na mitume wakitoroka.
Why?
Kwa nini?
Death.
Kwa sababu ya kifo.
Why did the Israelites,
Kwa nini wana wa Israeli
most of these people,
wengi wao
they did not reach to the promised land?
hawakufika katika mji wa ahadi?
The measure of death.
Kipimo cha kifo.
Why is it Elijah,
Kwa nini Eliya
the greatest prophet,
yule nabii mkuu
he ran to hide in the caves?
alitoroka kujificha
Mapango.
katika mapango
When Jezebel
wakati Jezebeli alisema
said he wants the head of Elijah on the plate,
anataka kichwa cha Eliya katika sahani?
Elijah, the greatest prophet,
Eliya ambaye ni nabii mkuu alitorokea mapangoni.
went to the cave. Praise Jesus.
Amen.
The measure of death
Kipimo cha kifo
will make you to lose your wife.
itakufanya umpoteze mke wako.
I want to prepare you
Ninataka nikutayarishe
so that you understand the measure of death
ndiposa uelewe kipimo cha kifo na gharama zake.
and its cost. In salvation,
Katika wokovu
we have seen many people
tumeona watu wengi
preaching Jesus Christ with fire.
wakihubiri Yesu Kristo na moto,
But if they are commanded to go to Somali,
lakini wanapotumwa kwenda Somali
they say if it is Somali,
na wanasema kama Somali,
let us again ask the Lord
acha tena tukamuulize Mungu
to lead us how we are supposed to go to Somalia.
atuongoze jinsi tutakavyoenda Somali.
But when you tell them,
Lakini unapowaambia
let us go to the concert in a stadium,
ya kwamba twende katika sherehe kule stadium,
where are the armies that are guarding that stadium?
mahali ambapo majeshi wamezingira,
The security is secured.
kwamba hata imelindwa,
You will find them, everyone dancing, going to the stadium.
utapata kila mtu anacheza.
But when you say, we need to go to Bangladesh,
Na unaposema tunafaa twende Bangladesh,
where Jesus is not supposed to be preached,
mahali ambapo Yesu hapaswi kuhubiriwa, watu ambao walikuwa wanacheza
the people who are saying, we need to go to nation and preach,
ya kwamba inapaswa twende tukahubiri, watakuambia
they will tell you, fast
Tunapaswa tuombe na kufunga
for Bangladesh evangelism.
kwa sababu ya uinjilisti kule Bangladeshi.
Why are they praying and fasting
Kwa nini wanaomba na kufunga?
to go to Bangladesh?
Kwa sababu ya kwenda kule Bangladeshi.
But they cannot pray and fast to go to a stadium.
Na hawawezi funga na kuomba kwa sababu ya kwenda kule stadium.
They are praying and fasting
Wanaomba na kufunga
because of the fear of death.
kwa sababu ya uoga wa kifo.
Praise Jesus.
Amen.
If death can be removed in life,
Kama kifo inaweza ondolewa katika maisha,
you will see people enjoying this life.
utaona watu wakifurahia maisha.
I have been asking myself a question.
Nimekuwa nikijiuliza maswali
In the time of Daniel
wakati wa Danieli
and his three friends,
na wale marafiki wake watatu,
were they the only people who were saved on the world?
walikuwa ni hao tu ambao wameokolewa hizo nyakati?
Let me ask you a question.
Acha nikuulize swali.
The time of Shadrach, Abednego, and the rest,
Wakati wa Shadrach, Meshach na Abednego na wengine,
were they the only four people who were saved that time?
kwani walikuwa ni watu wanne tu ambao wameokolewa hizo nyakati?
We had evangelists like me.
Tulikuwa na wainjilisti kama sisi, tulikuwa hata na mitume, tulikuwa na manabii, lakini hawa watu
We had apostles. We had the prophets. But these people, they bowed before the statue of Nebuchadnezzar.
walimuinamia hiyo sanamu ya Nebukadneza.
Some of the bishops who were there,
Wengine maaskofu ambao walikuwa pale walienda kwa Meshach wakimwambia Meshach,
they went to Meshach, telling Meshach, you are risking your life.
wewe unahatarisha maisha, wewe abudu tu na kisha utaishi.
Just bow down and you will live. Why are you endangering your life?
Kwa nini unahatarisha maisha yako?
Some of the apostles, some of the prophets,
Hata mitume wengine, hata manabii wengine,
in that time, they did not advise Meshach very well.
kwa hiyo nyakati hata hawakuwapatia ushauri nzuri.
They discouraged Meshach's action,
Waliwashusha mioyo akina Meshach, Shadrach na Abednego, wakiwaambia
telling them, you cannot see this army.
hawezi kuona haya majeshi, hawezi kuona hizi, hawezi kuona huyu mfalme, hawezi kuona moto ndio ile pale, hawezi ukainamia sanamu hii, wewe unaenda kukufa.
You can't see this weapon. The king is there. There is fire here. You cannot bow down. You are going to die. The people who are discouraging Meshach,
Watu wengine ambao walikuwa wanashusha mioyo akina Meshach, hawa watu walikuwa waumini.
these are people, they were believers. Why were they discouraging Meshach?
Kwa nini walikuwa wanawashusha mioyo?
Death.
Kwa sababu ya kifo.
In this world,
Katika dunia hii
people, they are not ready to die.
watu wengi hawako tayari kukufa,
But in salvation,
lakini katika wokovu
death is there as a measure.
kifo kiko mahali pale kama kipimo.
You are going to lose friends.
Unaenda kupoteza marafiki, utakuwa na marafiki wakuu,
You will have great friends. But when things they will become hot in your life,
lakini wakati ambapo mambo yatakuwa mabaya kwa maisha yako, ninataka nikuhakikishie,
I want to assure you, even if you get one friend who can stand with you that time,
hata ukipata tu rafiki mmoja ambaye atasimama na hiyo nyakati, wewe shukuru Mungu.
thank God. There is a time that you will go in your life
Kuna wakati ambapo utapitia katika maisha
that even your husband will run away.
ya kwamba hata mume wako atakutoroka,
Your parents, they will deny you.
wazazi wako watakukana,
The whole nation, they will be against you.
taifa yote itakuwa kinyume na wewe.
Everyone looking at you
Kila mtu anayekutazama
will see you as a problem.
atakuona kama shida.
In that time, if you get one person
Kwa hiyo nyakati ukipata mtu mmoja ambaye anaweza simama na wewe, wewe shukuru.
who can stand with you, appreciate. Let me ask you about Job.
Wacha nikuulize kuhusu Ayubu.
He was a very great servant
Alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri, akiwa na marafiki wazuri.
with great friends. When the challenge faced him,
Wakati changamoto ilimpata,
those great friends,
hao marafiki wake wakaanza Mshauri,
they challenged him. Even they abandoned him.
hata wakaachana na yeye,
Even they misadvised him.
hata wakaanza kumshusha mioyo.
There is a time you will go through.
Kuna wakati ambapo utapitia askofu unayemjua, mchungaji unayemjua, mtume unayemjua, yeye atakupatia ushauri wa kukupoteza,
The bishop you know, the pastor you know, the apostle you know will misadvise you because he will not be ready for that cost.
kwa sababu hatakuwa tayari kwa ile gharama.
John the Baptist,
Yohana Mbatizaji
he went to the prison.
alienda kwa jela.
Why?
Kwa nini?
He told the king the truth.
Alimweleza mfalme ukweli.
I met one pastor.
Nilikutana na mchungaji mmoja akanieleza, mwinjilisti Justus,
He told me, Evangelist Justus, you are behaving like John the Baptist.
wewe unakaa kama Yohana Mbatizaji, lakini ninataka nikuambie,
And I want to tell you, do you know what made John the Baptist to go to prison?
unajua ni kwa nini Yohana Mbatizaji alipelekwa gerezani?
Because he liked speaking more.
Ni kwa sababu alipenda kuzungumza mengi.
He was not preaching now according to that pastor.
Hakuwa anahubiri kulingana na ule mchungaji.
What made John the Baptist to go to the prison?
Kilichomfanya Yohana Mbatizaji aende gerezani kulingana na mchungaji ule ilikuwa ni kuzungumza mengi,
According to that pastor, it was speaking more. It was not speaking the truth to the king.
haikuwa kuzungumza ukweli kwa mfalme.
And he told me, even if you behave like that,
Na akanieleza, hata kama utakuwa kama yeye,
also you will land into jail.
hata wewe utajipata gerezani, kwa sababu
Because I preached in his church,
nilihubiri kwa kanisa lake nikiambia dunia
telling the world we are going to disobey any king.
tunaenda kutoheshimu chochote,
Any king who is not leading us in a right direction.
yeyote ambaye hatupeleki mahali ambapo inafaa.
I told that pastor,
Nilimweleza mchungaji yule,
we cannot lower the gospel because of any king.
hatuwezi shusha injili kwa sababu ya kitu chochote.
When we get the drunkards, you are going to hell.
Tunapokutana na walevi, wewe unaenda motoni.
When we get the prostitute, you are going to die.
Tunapokutana na washerati, wewe unaenda kukufa.
When we get the army, may God bless you.
Tunapoenda kwa jeshi, acha Mungu akubariki.
That is not the gospel we are supposed to preach.
Hiyo sio injili tunapaswa kuhubiri.
Many people, they are not ready
Watu wengi hawako tayari kwa sababu ya gharama za kifo.
for the cost of death. They will run away from you.
Watakutoroka wewe.
So when you are in a challenge
Unapokuwa katika changamoto
and you see everyone diverting,
na unaona kila mtu anatoroka,
understand they are not ready for death.
elewa ya kwamba hawako tayari kwa kifo.
You leave them.
Wewe achana nao, wewe simama mwenyewe, Mungu ako pamoja nawe.
You stand alone. God is with you. Praise Jesus.
Amen.
Many apostles, when they reach to a point
Mitume wengi wakati walifika mahali wapelekwe gerezani, wengine wa mitume
to be prisoned, some of these apostles, they ran away from the gospel.
walitoroka wakaachana na injili,
But only the few people
lakini ni wachache tu
who stood in the gap
ambao walisimama katika pengo na wakasema
and he said, gospel is not going to be compromised.
injili haiendi kushushwa chini.
Kuzushwa. We are going to stand
Tunaenda kusimama kuhakikisha
to ensure the gospel must be preached.
injili ni lazima ihubiriwe.
Now, let me ask you a question.
Sasa acha nikuulize swali.
Are you ready
Je, uko tayari
for the measure of death
kwa sababu ya kipimo cha kifo, kwa sababu ya wokovu katika dunia hii?
because of salvation? In this world, I have been amazed.
Mimi nimeshangazwa.
Some people, they can die because of soccer.
Watu wengine wanaweza kufa kwa sababu ya mpira.
I have seen people dying
Nimeona watu wakikufa kwa sababu hata ya wanasiasa.
because of a politician. I have seen a person dying
Nimeona mtu akifa
because of a boyfriend or a girlfriend.
kwa sababu tu ya kukuwa na mpenzi.
I have seen a person dying
Nimeona watu wakifa
because of a wife or a husband.
kwa sababu ya mke ama mume.
I have seen a person dying
Nimeona mtu akifa kwa sababu ya taifa.
because of a nation. But getting a person who is ready to die
Lakini kumpata mtu ambaye ako tayari kukufa kwa
for the truth,
Amen.
So if you are on this world,
Sasa kama uko katika dunia hii,
you must take a measure
ni lazima uchukue kipimo
of death if you are in salvation.
cha kifo. Kama uko katika wokovu, kama umekuwa kwenye wokovu
So if you have been in salvation and you see things becoming worse in your life,
na unaona vitu zinakuwa mbaya katika maisha yako,
you see your wife backing and running away,
au unaona mke wako ana nguo zake na kuenda,
you see your boss even trying to abandon you,
unaona hata mwajiriwa wako anakuacha,
you see everywhere you are stepping, people that are abandoning you.
unaona kila mahali ambapo unakanyaga kila mtu anakuacha.
Understand one thing.
Elewa jambo moja,
Most of the people on this world, including even the believers,
watu wengi duniani hii, hata wale waumini,
we are not ready for the risk of death.
hatuko tayari katika kuhatarisha kifo.
That's why I want to encourage you.
Na ndiposa ninataka nikupatie matumaini.
If you can get one person who can encourage you in the time of a challenge,
Kama unaweza pata mtu mmoja ambaye anaweza kukutia moyo katika changamoto, simama na mtu huyo, ukamshukuru huyo mtu.
stand with that person. Appreciate that person. Those people that are few.
Hao watu ni wachache katika dunia hii, nakuambia, hata katika kanisa,
On this world, I'm telling you, even in the church, the people who can stand with you
mtu ambao anasimama na wewe katika changamoto ni wachache.
in time of a challenge, they are few. Even in your marriage, if you are in a challenge, you get one person who can come and advise you
Hata katika ndoa, kama uko katika changamoto na upate mtu mmoja ambaye anaweza kuja na kukutia ushauri,
so that you can continue standing firm.
ndiposa uendelee na kusimama.
Appreciate that person.
Mshukuru huyo mtu.
Remember the people who stood with you
Kumbuka watu ambao walisimama na wewe wakati kila kitu kilikuwa kimeenda mbaya.
when everything was in the mess. There is a time, even in the church, everyone can deny you.
Kuna wakati hata katika kanisa kila mtu anaweza kukataa.
That time, God can send one person
Hiyo wakati Mungu anaweza tuma mtu mmoja akuje na simame na wewe na akupatie matumaini ya kwamba songa mbele, ukamshukuru huyo mtu.
to come and stand with you and encourage you that move ahead. Appreciate that person.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Even in our life today,
Hata katika maisha yetu leo, wazazi wetu
our own parents, they can deny us.
wanaweza tukataa.
Don't be worried.
Wewe usikuwe na wasiwasi.
Your own children,
Hata watoto wako
it can reach to a point and they deny you.
wanaweza fika mahali na wakukatae.
Your own husband, your own wife,
Mume wako, mke wako,
your own boss
hata mwajiri wako anaweza fika mahali na aseme, mimi sijui huyu mtu.
can reach to a time and they say, I don't know this person. Why?
Kwa nini?
A time of death, it is not a time to joke with.
Wakati wa kifo si wakati wa kushindana na.
Praise Jesus.
Amen.
Even in salvation, we can be moving very well, but we can reach to a critical time
Hata katika wokovu tunaweza kuwa tunasonga vizuri, lakini tunaweza fika mahali
and the government comes with a law
na serikali ikuje na sheria
to tell you, you are not going to worship.
na kukuambia hamuendi kuabudu.
You will see many, many people.
Utaona watu wengi.
For example, let me tell you, many preachers who are preaching today,
Kwa mfano, hata nikueleze, wahubiri wengi siku ya leo
they have gone to theology.
wameenda katika vipimo.
They have not gone there because Jesus has sent them.
Hawajaenda pale kwa sababu Yesu amewatuma.
They have gone there because the government said,
Wameenda pale kwa sababu serikali imesema
if you will not have a purpose of theology,
kama hautakuwa na makaratasi ya masomo wewe hautahubiri.
you will not preach. The fear of the government
Uoga wa serikali
has made many preachers
imefanya wahubiri wengi
to join theological schools.
kuenda katika shule ya theolojia.
Praise Jesus.
Amen.
Why?
Kwa nini?
They were told, if you will not have these papers,
Waliambiwa usipokuwa na makaratasi haya wewe utafungwa gerezani.
you will be imprisoned. So no one wants to go to the prison.
Hakuna yule anataka kukaa gerezani.
So if you go to prison, you have sinned.
Sasa unapoenda gerezani wewe umetenda dhambi.
The people who went to prison the time of Jesus,
Wale watu ambao walienda gerezani katika nyakati za Yesu,
the people who went to the prison the time of the prophets,
wale ambao walipelekwa gerezani nyakati za manabii,
were all of them sinners?
je, wote walikuwa wenye dhambi?
Who was taken to the cross,
Yesu ambaye alipelekwa msalabani
was he a sinner?
alikuwa mwenye dhambi?
So if you are a believer,
Sasa kama wewe ni muumini
but you are not ready for that portion of death,
na hauko tayari na ile kipimo cha kifo,
you are still not ready for the measures of salvation.
wewe bado hauko tayari katika vipimo vya wokovu.
We need to get this measure
Tunahitaji kupata vipimo hivi kwa kusema
by saying we need to go to the countries that does not want Jesus.
tunapaswa kwenda katika mataifa ambayo hayamjui Yesu.
Who created these countries?
Ni nani aliyeumba mataifa haya?
These are people who are telling us not to preach Jesus.
Hawa watu ambao wanatuambia tusubiri Yesu, ni nani aliyewaumba?
Who created them? These places you are telling us
Hizi sehemu ambayo mnatuambia hatupaswi kwenda kuhubiri Yesu, ni nani aliyeumba sehemu hizo?
we should not go and preach Jesus. Who created those places? Now, I want to conclude.
Sasa ninataka nikamilishe
But I want to give you an exam.
na ninataka nikupatie mtihani.
Look at yourself.
Jitazame.
The time things were tough in your life,
Wakati ambapo vitu vilikuwa ngumu katika maisha yako, ni nani aliyesimama na wewe?
who stood with you? Look at yourself.
Jitazame.
The time things were hot,
Wakati vitu vilikuwa ziko changamoto, ni nani aliyekuja kukutia moyo?
who came to encourage you? When things were on the mess, everything you are doing,
Wakati vitu hazikuwa zinaenda sawa, kila mtu alitoa unabii ya kwamba unaenda kukufa, lakini sasa u mzima.
everyone was prophesying that you are going to die. But now you are alive. So I want to tell you, you need to stand with Jesus.
Sasa ninataka nikuambie, unahitaji kusimama na Yesu.
If Jesus said you will die in preaching,
Kama Yesu alisema ya kwamba utakufa ukihubiri, au utakufa ukihubiri, lakini kama alisema hautakufa,
you will die preaching. But if he said you will not die, the whole government come up.
hata serikali yote ikuje,
All the terrorists, when they come up,
hata wale ambao magaidi wakuje,
magaidi, even if the whole army, they will come out from the barracks,
hata majeshi yote ikutoke bara kikuje, wewe hautakufa,
you will not die. Because Jesus has not proposed that one.
kwa sababu Yesu hajasema hivyo.
So from today, look at yourself.
Sasa kuanzia leo jitazame, wakati vitu zinakuwa ngumu, imani yako iko wapi?
When things are becoming hot, where is your trust? When you see even me as an evangelist running away from you,
Unaponitazama kama mwinjilisti na kukimbilia, elewa hata Petero alitoroka.
understand, even Peter ran away. Understand, even some of the prophets ran away.
Elewa hata manabii wengine walitoroka.
Understand, even Jesus himself said, this cup may be taken away from me.
Elewa hata Yesu mwenyewe alisema hii kikombe iondolewe kwa maisha yangu.
So from today, don't blame people when they are abandoning you in hard times.
Sasa kuanzia leo usilaumu watu kama wanakuacha wakati wa changamoto.
Understand, during that time,
Elewa katika hiyo nyakati nimekuwa ngumu kupata hata mtu mmoja ambaye anaweza simama na wewe.
it is very difficult to find even one person who can stand with you. And if you find that person, give the glory to God.
Na ukipata mtu huyo, patia Mungu tukufu.
May God bless you.
Mungu awabariki.